Nendeni mkarekebishe kasoro zilizokuwa zinatokana na uongozi wa wenyeviti wenye njaa. Msiuze ardhi. Halmashauri zile za washauri wanaowashauri wenyeviti, mkimwona mwenyekiti anakwenda tofauti na ushauri mliotoa, mamlaka zenu zipo, peleka kwa mtendaji wa kata, peleka kwa, itafika mpaka hata kwa mkuu wa mkoa, alafu tutashughulika naye huyo. Manake kwenye msimu uliopita mheshimiwa, kulikuwa na vurumai nyingi. Mwenyekiti hakai ofisini, anatembea na kafaili kameandikwa ardhi, hamuonyeshi hata katibu wake, mtendaji wake wa kijiji. Yaani yeye jukwaju na mihuri anatembea nayo ofisini, nani kwenye kibegi. Hiyo hapana. Kwa nafasi yangu kama naibu waziri wa ardhi, ardhi limekuwa changamoto kubwa sana, na maeneo mengi watu wengi wamekosa uwenyekiti kwa sababu ya dhuluma kwenye ardhi. Yaani mtu anaingia leo tu, shamba linauzwa kesho. Nendeni mkarekebishe, na hili ni wito kwa nchi nzima. Kafanyeni kazi mlizoandikiwa kwa mujibu wa sheria. Katika muundo wa ardhi, kama mnapata mwekezaji anayechukua hekari labda kwenye eneo lenu zinazidi 50, ambacho ndio kibali cha wananchi, lile litakuja mpaka Wizara ya Ardhi, ambako waziri atakuja kijijini pale kuja kuwahoji, je, mnakubaliana huyu awe mwekezaji wenu? Lakini kwenye level ya 50 sio mwenyekiti peke yake anayekwenda kuamua juu ya hilo, ni nyinyi halmashauri yote mnaamua juu ya jambo linalohusu kuuza ekari zinazofikia 50. Na kwa eneo hili naombeni sana nyinyi wa jimbo la Kavuu mkawe njia njema ya kuwaonyesha majimbo mengine, tukawalete viongozi wengine waje wajifunze kwenu.
Tumeendelea kuhangaika na migogoro inayohusiana na ardhi, lakini wakati mwingine migogoro hiyo iliyopo inatokana na viongozi wachache ambao sio waaminifu. Kwa hiyo niwaombe nyie mkawe waaminifu sana kwenye swala la ardhi. Kama unatamani ardhi wewe mwenyewe, kaitafute ile ambayo ni halali kwako kuichukua na ufuate utaratibu. Lakini ardhi ya mwananchi mmoja umeletewa kesi wewe kwa sababu ya vitu fulani, unakwenda kubadilisha uhalisia, unaamua kwamba ardhi hii iende kwa huyu, huku unajua kabisa kwamba sio ya kwake. Yaani mambo ya kudhulumu wananchi, naomba msiende kuyafanya. Faraja nilionao ni kwamba mmesimamishwa hapa na tumeona wengi wenu ni mnaingia kwa mara ya kwanza kwenye nafasi hizi kwa hapa halmashauri ya Mpimbwe. Niwaombe msiende kutuangusha, kasimamieni vizuri masuala ya ardhi, masuala ya mazingira, masuala ya utendaji kazi na masuala ya utoaji huduma, wananchi wapate huduma bora na wananchi wasisononeke kwa sababu kiongozi wao utakuwa umetenda vibaya. Niwaombe mkakitumikie vizuri kiapo chenu, usiende kukiuka hata neno moja ambalo umelitamka hapa, kwa sababu kila mmoja amekula kiapo mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya hakimu ambaye ametoa kiapo kwa mujibu wa sheria. Naomba mkavitumikie vizuri kabisa viapo vyenu katika kipindi cha miaka 5 inayokuja. Hakikisha kwamba hukiuki, wewe mwenyewe uwe ni taa, uwe ni kioo kinachoonyesha uadilifu katika jamii, uaminifu, tabia njema katika jamii.